Kupitia hazina ya kitaifa kuharakisha malipo yao ya zaidi ya shilingi bilioni 1.6. Walikuwa wakizungumza huko Voi, kaunti ya Taita Taveta, ambapo baadhi ya wafanyakazi hao wameitaka serikali kuheshimu uamuzi wa mahakama ulioamuru walipwe, kwani wengi wamesubiri malipo yao kwa miaka mingi bila mafanikio.
Juzi tarehe 9 Disemba tulikuwa kotini tuchukue mahesabu yetu. Kufika kule hakuna kitu, hata jaji mwenyewe hakuna ripoti. Tumepata kule watu watalipwa 2719. Swali inakuwa je, sisi tutalipwa lini? Inakaa iko shida ya files. Mepata nukunuku huko kuwa faili kule ulikuwa unafanya kazi, faili yako uitoe upeleke uchumi kwa secretariat.
Kufika mwaka 2017 hivi ikawa imalizika, vikatolewa vitabu viwili kutoka kotini. Hiki kina majina ya watu 5,680 ambao kilitoka kotini walipwe, rangi yake ya bluu. Haya, ikaja sasa hiki kina mahesabu yote ya wale watu walishitaki serikali walipwe.
Kwanza wakati ule tuliletewa hiyo barua, it was in a very inhuman manner, kwa sababu ulikuwa tu unaitwa na unapewa haraka haraka na unaambiwa lete vitu vyako. Ni kama sisi wenyewe tulikuwa tumekosea ama kitu kama hicho. Kwa hivyo watu wengine wakaugua hata wakafa. Mimi mwenyewe kuanzia wakati huo nikawa hypertensive, na damu hukimbia mbio. Sasa kutoka wakati huo maisha yangu hayajakuwa rahisi kwa sababu ninaishi kwa kutumia dawa every day.
Naam. Kenya bado inajizatiti kutekeleza